Aliyekuwa waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mzee Pinda alikuja katika mji wa Sirari, akakutana na wana Sirari, akazungumza nao pamoja na wazee wa mila, akawaahidi kwamba serikali hii ya Chama cha Mapinduzi itatoa mamlaka ya mji hapa Sirari ili maendeleo yaje hapa Sirari. Lakini vile vile mwaka 2020 Mheshimiwa Waziri Mkuu, wakati ukiwa kwenye kampeni, mimi nikiwa mgombea wa jimbo hili pale Nyamwaga na Tarime mjini, Mheshimiwa Waziri Mkuu ulitamka kwamba nitapokea maombi ya Sirari kuwa mamlaka ya mji. Sisi baraza la madiwani la wilaya hii, lakini pia na kata tano, kata ya Mbogi, kata ya Pemba, kata ya Bwitio, kata ya Lekicheni na kata ya Sirari wenyewe, kuanzia viongozi wa chama, waheshimiwa madiwani walikutana wakaazimia kwa kauli moja kwamba wao wanataka kuwa mamlaka ya mji ya Sirari hapa tulipo. Lakini baadaye sisi tulienda kwenye vikao vya halmashauri kuanzia CMT, baraza la madiwani tukapitisha. Sasa kilichobaki ni kwenda kwenye vikao vya wilaya, vikao vya mkoa, vije kwenda wakubwa zetu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, mpokee maoni hayo na wananchi hao wakisikia sauti yao. Wananchi wa Sirari mnataka mamlaka ya mji hamtaki? Hebu nyosha mikono juu tuone. Wanaotaka mamlaka ya mji wa Sirari nyosha mikono juu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, hayo ni maombi maalum kwako na tunaomba ufikishe kwa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Waziri Mkuu, ombi la pili hapa, wananchi wa Sirari pia waliahidiwa pale Lekicheni kujenga soko la kimataifa eneo la Lemagwe. Sisi tuko mpakani hapo na Sirari na Kenya. Soko likijengwa kule, vijana wetu akina mama na wafanya biashara watafanya biashara kubwa kimataifa, mazingira rafiki, na tutashindana na wenzetu wa Kenya. Kwa hiyo na ombi la pili, nitaomba Mheshimiwa Waziri Mkuu ulipokee na ufikishe mbele ya Mheshimiwa Rais mama wa taifa hili. Ombi la tatu, hapa kuna maombi pia kujenga stendi ya kisasa eneo la Ng'ereng'ere. Wenzetu wanaweka malori hovyo hovyo hapa, ukienda upande wa Kenya wako vizuri kuliko sisi. Tunaomba pia pokea ombi la tatu kwamba wananchi wa Sirari tupate stendi ya kisasa ili tufanye biashara nzuri, na Wakenya wakija hapa waje wajifunze, wasije kuzungumza hapa Sirari. Ombi la nne na mwisho, Mheshimiwa Waziri Mkuu, hapa biashara kubwa inafanyika hapa Sirari, bidhaa nyingi zinapita hapa. Mji ambao unaona wa Mwanza na kanda ya Ziwa kwa ujumla kwenda mpaka Uganda na kuvuka kwenda Kongo, malori ya tani na mamilioni na mamilioni yanapita hapa Sirari, lakini mapato yale hakuna kinachobaki hapa Sirari. Tunaomba